Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo ndio ile siku ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana na kusubiriwa sana na mashabiki wa soka nchini Tanzania, Septemba 25, 2021, katika mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Simba Sports Club wao wanatetea ngao hiyo ya jamii, kwani msimu uliopita waliweza kuibeba, na leo basi watashuka dimbani wakikumbushia mchezo uliopita ambao dabi iliyopita kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club huko mkoani Kigoma, ambako Simba Sports Club wao waliibuka na ushindi wa goli 1-0 wakilipa kisasi cha kufungwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara goli 1-0. Na leo sasa nani ataibuka mshindi? Ikumbuke tu katika historia Ngao ya Jamii, Simba na Yanga wamekutana mara 4, Simba akishinda mara 2 na Dar es Salaam Young Africans akishinda mara 2, ambapo sasa wameweza kulingana, na leo atakayeshinda basi atakuwa amempiku mwenzake kwa kuwa na ushindi zaidi yake. Na Simba Sports Club hadi sasa yeye ndiye ameongoza kuchukua mara nyingi ngao hiyo ya jamii, ambapo Dar es Salaam Young Africans endapo atashinda leo basi watakuwa wako sare sare, lakini atakuwa amemzidi vile vile katika michezo ile ya wanapokutana hedi, yani head to head. Basi hivi hapa ni vikosi ambavyo vinatarajiwa kushuka leo dimbani katika kuumana katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, mchezo mkubwa kabisa nchini Tanzania, ambapo kwa upande wa wenyeji Simba Sports Club wanatarajiwa kuwa namna hii. Aishi Salum Manula ndiye atakayesimama golini akilindwa vyema kabisa na Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Wawa, Joash Onyango na Tadeo Lwanga. Na katika upande wa viungo wapo Pape Sakho na Sadio Kanouté. Katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Chris Mugalu, Larry Bwalya na pamoja na Kibu Dennis. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao na maingizo mapya nao watasimama golini Djigui Diarra akilindwa vyema kabisa na Shaban Juma, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Na katika upande wa viungo watakuwepo Yannick Bangala, Chizazi Muloko na Khalidi Aucho. Katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Heritier Makambo, Faisal Salum na Fiston Mayele. Basi hivyo ndivyo vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza siku ya leo katika dabi ile ya watani wa jadi. Basi tunasema kwamba leo lazima mtu alale, hivyo kuna watu watalala na viatu mapema. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.